Lakini mimi kwa mtazamo wangu, unajua kuna two option. Kuna option ya kwanza biological, tukasema inawezekana hiyo ndio ikasababisha watu walale, lakini nyingine tunaziita physical factors ambao sometimes sisi mazingira au sisi tunazipelekea ziwepo.
Physical factors zikoje?
Nikianza kwenye biological factor, Diva, kushusha mzigo is not a simple way.
Okay.
Of course japo na mtoto wa kike anashusha mzigo, lakini the way sisi tunavyotafuta mzigo kuushusha.
Na kuweka live, tuko live on Instagram, tuende Mwijaku.
Yeah, sasa unajua unaposema mwanaume kwa nini anapiga mzigo afu analala, kuna option mbili. Option ya kwanza kama nilivyosema biological, na nyingine physical factor ambayo tunazisababisha sisi wenyewe mazingira. Tuanze na biological factor. Mimi naipenda sana kwa sababu wanasema mwanaume kwenye tendo yeye ndio mtafutaji na muwezeshaji.
Okay.
Mwanaume kama hawezi kukuwezesha wewe, wewe huwezi kupeace. Kwa hiyo mwanaume ili nikuwezeshe lazima niwe na njonjo nyingi. Nikitaka kuja narudi, nikitaka kuja narudi. Nimekushika hapa, nimekuinua hapa. Kwa hiyo zile ni movement. Wakati unafanya tendo, kumbuka ni kama unatumia nguvu. Hakuna kiungo cha mwili wako hakifanyi kazi wakati ule.
Okay.
Kwa hiyo unakimbia sana wanasema.
Okay. Ni kama vile unafanya mazoezi ya gym.
Umeona kwa hiyo ya gym au kuzunguka uwanja wa mpira mara mbili.
Okay. Sasa mimi mwenyewe mbona naweza kuzunguka uwanja wa mpira mara mbili bila hata kulala baadaye. Basi hao wanaume watakuwa wavivu.
Sio wavivu, nakuja sijamaliza bado. Kwa hiyo ile effort na nguvu unayoitumia inategemea hasa mwenzi wako yukoje. Wanawake mna kasumba mtu, unajua hata mtu anayekimbia riadha, ukikimbia ukimaliza mita 100 pale, utakutana na mtu anakupa glucose afu anakuambia warm up. Lakini kuna watu wengine wanakimbia, hakuna mtu anayekuja na glucose mwishoni, hakuna mtu anakuja nini, matokeo yake unakaa chini unalala, unajipepea. Ni kama kwenye mapenzi. Ukimaliza tendo mwanamke unatakiwa umseduce, mpunguze pressure mwanaume. Sasa wanawake wa Kiswahili sijui, kwa sababu nimejaribu kuangalia tutorial nyingi YouTube, wenzetu wanakuambia mtoto wa kiume anapomaliza tendo kuna vitu mwanamke unatakiwa umfanyie mpenzi wako. Sio tu pole umeinuka umekimbia bafuni kunawa. I don't like that.
Kweli.
Kunawa papo utanawa, lakini mshushe mwenzio taratibu. Tell him, mwambie maneno mazuri, nice word. It was fantastic, it was good. Nilipenda mwishoni ulivyokuwa unanikunja unanifanya. Yaani maneno yanamfanya mtu unaona ana smile. Kwa pale hata uchovu unaondoka, anaona wow, kumbe nime make up. Lakini na mwanaume lazima uwe umefanya vitu ili mwenzio apate sababu ya kukuambia. Siku hizi wanaume nao wamekuwa wavivu. Mwanaume kapiga mbwakubwaku miwili mitatu, pap, yuko chini chali. Mtoto kweli, mtoto wa kike anakosa cha kukuambia, lakini kama utajishughulisha basi mtoto wa kike akimaliza mwezo ili asilale, mpeace maneno mazuri.
Kweli.
Lakini kuja kwenye physical factor bwana, naamini hizi ndio zinasababisha sana watu kusinzia kulala. Naziamini sana hizo kuliko biological, kwa sababu mimi I hate making love usiku. I hate. Mimi napenda kwa sababu usiku I'm tired all over the day.
Kwa nini?
Nimetembea, nimemove huku, nimeenda huku, alafu mwishoni kabisa nimemaliza kula, nipo kitandani ndo I'm making love. Unafanya mapenzi, ukimaliza tu umechoka, ukifikiria na siku ya mchana, na lazima ulale. Lakini I'm sure fanya mapenzi asubuhi au fanya mapenzi saa 10, saa 10 jioni ile. Ay, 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 I'm telling you. Yaani kama una mtu wako mwambie ajaribu hiyo mida. Asubuhi ina isiwe saa 11.
Mimi niko busy muda huo nakuwa chuo nasoma hapo kibao.
No, hata weekend, hadi weekend unaenda?
No, weekend nafanya usafi nini, making sure vitu vyangu viko sawa.
Leo sawa, ukimaliza usafi, test it.
Mimi I love having sex at midnight.